Kumbushwa na haya akanambia siku moja kama Imamu Ali alizungumza akasema, kullun yahsudu mazara wa yujza bima sana, kila mtu atavuna sawa na mbegu ambayo kayachukulia hayo. Imamu Ali kazungumza maneno kama hayo hayo. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tupande mbegu nzuri, tuyafanye matendo mazuri, ili kesho twende kupokea mazuri ya kutufurahisha siku ya mwisho. Hivyo ndugu zangu, kwa mwanzo kabisa nitapenda kuzungumza na kutoa kile ambacho ndugu zetu ambao waliweza kututangulia katika haya kuzitoa sadaka zao baada ya kujua muhimu wa hiki. Wa kwanza kabisa nitapenda kumtaja mama yetu, pia ni kiongozi wa wakina mama upande wa Femebu, wanajua gisi walivyojipanga huko, ni mmoja katika viongozi wa Femebu, ni Hajati Habiba. Yeye anasema kama ana group lake, group ambalo lina watu 50 na kidogo walivyonambia, group la watu 54. Hao watu wameweza kuchangia baada ya kuwa alikaa nao akaongea nao. Ni watu ambao kazi yao walijipanga kwa ajili ya kuyafanya mengi ya mazuri, waone kama watamridhisha Mola wao, basi na wanayafanya mengi. Lakini akafikiria kwa nini vile vile katika jengo ili grupu letu lisiwezi kuwa na mchango tena mkubwa. Wakawa wamefikiria, lakini kiuharaka haraka wale ambao walikuwa kuwa karibu kile ambacho walikuwa nacho, kwa sababu hawajakaa vizuri, wakaweza kuchangia pesa. Lakini kabla ya kuzitaja pesa zenyewe, kundi lao linaitwa hivi: hii ni fursa kubwa, hii ni fursa kubwa, tia bati lako linaweza kuwa kimvuli kwenye akhera yako. Unasikia ile kundi? Hii ni fursa kubwa, tia bati lako linaweza kuwa kimvuli kwenye akhera yako. Yaani na wewe changia katika vitu vya Mwenyezi Mungu. Kesho hiki cha umechangia kinaweza kuja kukusaidia huko mbele, kuna mazito mengi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa karibu karibu wakaweza kuchangia pesa 800,000 na faranga 80,000. Sheikh Ramadhan, unashika hivyo? Sheikh Hussein yuko wapi? Andika hizo pesa. Pesa za kutoka kwa mama yetu Hajat Habiba sawa na kundi lao wametoa 800,000 na faranga 80,000. Hizo hapo unaandika. Inshallah nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie sana, awafungulie sana. Lakini mimi nashindwa hata kuwasomea dua. Sheikh, mimi sijui dua ya kuwasomea hao. Wasomee kisha tuendelee.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie walipotoa hichi, Mwenyezi Mungu awape zaidi na zaidi, kubwa zaidi. Na waombea kundi hili ambalo linasema linaitwaje? Hii ni fursa kubwa, tia bati lako linaweza kuwa kivuli kwenye akhira yako.
Aseme hii ni fursa, tia bati lako linaweza kuwa kimvuli. Ndiyo.
Nawaombea mambo matatu. Kwanza, Allah awape ucha Mungu, awape afya njema na awape mwisho mwema.
Amina. Amina. Amina Rabbi. Naam. Na wajalie wapate faranga nyingi kwa sababu nia yao ni kuchangia zaidi ya hapo. Inshallah. Naam, hilo ni kundi la kwanza. Ama mtu mwingine ambaye alinipa pesa zake ni mtu ambaye anaitwa Shimirimana Mariam. Yeye alikuwa alikubali siku zimekwisha nusu ya ile tibe ya 75,000, nusu yake ni 62,000. Hizo Sheikh Hussein, hizo andika kwangu, tukimaliza hapa mimi nikupe nazo. Ama hizi za Hajati Habiba zenyewe tumeshatoa tayari. Sawa? Haya. Kisha pesa zingine ni za mama yetu anaitwa Rehema Ndiho Kubwayo. Huyu ni Hajati ambaye tulijaliwa kuwa naye katika hija hii ya 2026. Wiki jana alinipa tena pesa 100,000 na franga 20,000 sawa na kuchangia wale waede kwa miezi miwili. Lakini nyuma akasema hapana, nina zingine sitaki kuziharibu bure, akaniagizia tena 120,000. Anasema hapo tayari mimi nimeshachangia waede miezi minne. Nikijaliwa katikati nikipata cha kutoa nitatoa, lakini kwanza nimeshachangia miezi minne. Kwa hiyo kwa leo andika 120,000, kwa sababu 120,000 ya wiki jana ile tuliitoa wiki jana. Hii ni 120,000 ambayo niikupe baadaye. Alafu pia kuna mtu ambaye alisema, Shekhe, mimi sitaki kutajwa jina, akanikabidhi pesa zake franga 20,000. Andika pia na zenyewe nizikupe.
Haya, alafu pia Sheikh wetu Sheikh Jamali wakati alikuwa hapa alinikabidhi pesa 30,000. Kuna Muislamu ambaye alimuona akamwambia Sheikh, na mimi naomba pesa yangu hii kwa sababu mimi sitakuwa na fursa ya kufika kule kwenye jengo, nipelekee na mimi pesa yangu iende kuchangia kwenye waede. Waede maana yake wewe unaweza kuwa hauna fursa ya kuja kufanya kazi ya Mungu, ukatoa pesa yako 15,000, wakaangaje ede hapa, akatumika nafasi yako. Ede akapeleka pesa, wewe ukachukua thawabu, sadakatun jaria. Kwa hiyo insha Allah watu wanafanya hivyo sana. Alinipa faranga 30,000, hizo pia ziko kwangu. Haya, alafu pia kuna ndugu yetu ambaye na yeye ni haji ambaye tulikuwa naye mwaka huyu hija, anaitwa Bwana Suleimani Ramadhani. Yeye alikuja kabisa hapa na alinikabidhi faranga 30,000. Hizo pia ninazo. Insha Allah tukimaliza haya nikukabidhi nazo. Haya, halafu yupo ndugu yetu ambaye yuko nje, alipigia simu sana, niko nanyanyua mawe pale na udongo, mpaka akanikosa, akapita kwa pembeni mpaka akampata mtu akanilazimisha nitoke kule. Sijui watu waliniona kama nilitoka kwenye mrongo, nikaja nikaongea naye kwa pembeni. Aseshe, mimi nasikia kabisa huko unatangaza vitu, niko naona mapicha mnarusha na vitu gani? Kwa sababu kuna maneno madogo nilikuwa nimetoka kuyarusha kabla kidogo. Akasema bana, mimi kwa haraka haraka na mimi niwekee waede 10. Niwekee waede 10, lakini leo kwa sababu ni samdi, pesa zitakufikia mardi. Mardi nitakwambia kwenye utakwenda kuzichukua. Kwa hiyo unaandika hizo pesa kama nitazileta, lakini sina nazo leo. Tunaelewana? Anaitwa Bwana Hamidu, ni kijana wetu ambaye yuko Australia na kuna wakati aliwahi kuwa hapa. Mnakumbuka huyu bwana? Ni kijana hivi, kijana mzuri, aliwahi kuwa hapa Australia, akatoa sadaka zake, lakini akasema anaenda kuwasomesha ndugu zake huko Australia. Sasa amesikia hizi habari za waidi, akasema na mimi sitabaki nyuma. Akasema mardi ataniagiza sehemu nikachukua hizo pesa. Kumbe Allah akijalia hapo katikati ya wiki naweza nikazileta au zikafika hapa Ijumamosi tukazisema. Inshallah hizo utazitia, nitakwenda kuzichukua atapo niagiza inshallah. Basi ni hayo. Ama zaidi ya hapo tutapenda kuzungumza sasa kuhusu Sheikh wetu Sheikh Yahya ambaye tulisema ni mwalimu wetu. Kama utaona tunasema sema maneno mengi mazuri, lakini ya kupatia, yeye ndiye katufunza, na pale tutakuwa tunakosea atusamee kwa sababu hakutufunza vya hivyo, inakuwa tena ni ubinadamu tena tunakuwa tumeteleza. Yeye pamoja na kijana wake ambaye ni Sheikh Ramadhani huyu hapa, wanaishi Maramvya, Bujumbura pana huko kote, wewe ndio unaongoza Sheikh Maramvya huko. Kwa hiyo waliwahimiza Waislamu wa huko, na ni watu ambao wanajitoleaga sana. Watu wa Maramvya wakija wanakuja, walikuwa wameandaa watu wa kuweza kujaza kwa stere tatu. Kwa stere tatu wangekuwa hapa. Usafiri wa leo tunaujua. Waliikaa msikitini wanasubiri gari itakuja kuwachukua, hakuna hata moja. Faranga za usafiri wanazo za kuwaleta na kuwarudisha, wanazo mkononi, lakini walishindwa, gari hakuna. Wao wawili wakaamua kuja na gari ndogo kama hii. Sawa, wengine wakabaki wanasikitika, wakina mama wanalia, wanasema tunakosa kheri na nini. Wakawa na kazi ya kuwabembeleza na kuwanyamazisha, wakasema Mungu anaona nia yenu. Kwa hiyo akasema basi, kumbe sasa sisi make pamoja na kilio chote, wakasema basi chukueni basi faranga zetu, tusikosi vyote, tupelekeeni faranga zetu zote za usafiri. Wangekuwa ni watu wa kawaida wangesema tupeni kwanza hizo faranga tutaipangaga upya, ongo kweli? Lakini wao kwa sababu ni watu wa kheri na baraka, na Mwenyezi Mungu akuwakutanishe na kheri na baraka, wakasema hizi faranga zetu mzipeleke huko huko. Kwa hiyo wamekuja na noti ya 400,000. Takbir! We niambie tu, watu wanakuja noti ya 400,000, hiyo ilikuwa ni bisi tu. Wangefika hapa tukaanza kusopana mifuko masakoshi, singekuwa milioni 3 hapa, ongo kweli? Sasa lakini basi tunapokea kile ambacho Mwenyezi Mungu alitupangia siku ya leo. Siku ya leo viongozi wetu Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, mama zetu huko Mwenyezi Mungu awapakuse machozi yao insha Allah na awazawadie pepo. Kwa hiyo 400,000 hizo ambazo zimekamilika ziko hapa na mambo mengine yanaendelea. Mimi sina mengi ya kusema, lakini Sheikh amezungumza hapa, kiongozi wa maimamu, ya kuwa kuna gari ambayo ukichelewa kidogo gari inakuja hapa na simenti nyingi. Napenda kusema pia Sheikh, kuna mama mmoja ambaye pia tulikuwa naye hija.
Kwa naye hija hii. Haya, haina shida. Yeye pia anachangia mifuko 10. Lakini mifuko 10 kwenye hii alinipa mtihani, akanambia nende nikaichukue sehemu. Usafiri wa leo ni mwepesi. Kwa hiyo pale kwenye usafiri utakuwa na urahisi wa aina yoyote. Insha Allah tutakwenda kuchukua hiyo mifuko 10, iko tayari. Alishanambia kwenye mifuko iko, kazi ni kwenda kuchukua tu. Hajatishani. Wewe nafikiri katika huyo usafiri labda tutaongea gisi ya kuipata, utanisaidia fikra. Nategemea kama wewe unaweza kuwa na fikra bora sana gisi tutaipata hiyo mifuko. Insha Allah tutaongea pembeni. Lakini mifuko 10 mama huyo ameshajitolea. Mwenyezi Mungu amkutanishe na kheri zake insha Allah. Kwa hiyo kitu ambacho tunachangia kikubwa sana, tuko tunachangia tibe ya 60 40, ambayo hiyo tibe bei yake ni ngapi? 100,000 na franga 25,000. Weye unachangia nini katika hizo tibe? We unachangia nini? Weye unachangia nini? Mama zetu hawa ambao kiongozi wao ni Hajati Habiba wameleta 800,000 na franga 80,000. Tunazidi kuwaombea dua kwa sababu wenye walizitoa hizi pesa ni wadogo kati yao. Wengi kati yao bado hawajatoa. Hawa ni wenye walikuwa karibu karibu, ziko karibu ndio wakatoa. Lakini wakikaa vizuri chini wakitoa, inshallah labda pengine tutakuja kupokea vingi. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na wote ambao wenye nia za kutoa sadaka zao. Mimi nipende niishie hapo kwanza, nimrudishie ndugu yangu kiongozi wa maimamu, labda atatuambia hiyo tibi ambayo tunaitaka inahitaji 120,000. Unayo yote kamili unatoa, hauna nayo nusu yake ni franga 62,000 na franga 500. Kisha na wengine inshallah tutakuja kuchangia kile ambacho tutakiweza, lakini mwanzo.